Ni afueni kwa familia moja katika mtaa wa Lucky Summer hapa jijini Nairobi baada ya watoto wao wawili walioripotiwa kutoweka wiki 3 zilizopita kupatikana.
Watoto Ketra na Juneida wameunganishwa na familia yao hii leo baada ya kupatikana katika mtaa wa Kayole.
Na kama anavyoarifu Ode Francis ni kwamba machozi ya furaha watoto hao nyumbani, yaliwatoka watoto hao nyumbani.
Aliwatoka.
Punde baada ya runinga Citizen kuangazia madhila ya familia moja iliyowapoteza watoto wao wawili Ketra na Juneida, watoto hao wamepatikana katika mtaa wa Kayole katika kituo cha watoto. Tulipofika na wazazi wao katika kituo hicho, furaha ya kupatana tena na wanao ilikuwa wazi. Walifika hapa baada ya kuabiri gari lililowashusha katika mtaa wa Kayole na baadaye kuchukuliwa na mhisani aliyewapeleka katika kituo cha polisi cha Mugendi, mtaa wa Soweto. Nyumbani kwao katika mtaa wa Lucky Summer, majirani pamoja na jamaa zao waliokuwa wakiwasubiri kwa wiki 3 bila kujua walipo, ila walipowaona hawakuweza kuzuia hisia zao. Nyumbani kwa nyanya Ketra na Juneida tulimkabidhi watoto hao wawili.
Mrio mno. Mrio mno. Citizen. Mbesenga badamu. Mkuenge wazima, mkuenge wazima. Vijana yangu mfanye kazi na bidii, muongezwe cheo, mama muongezwe cheo.
Nyanya huyu ambaye hana uwezo wa kutembea alizidiwa na furaha na kuwakumbatia.
Nilijaribu kuhoji Kate mambo ya shule, akasema for the past one year hajaienda shuleni.
Kutoka maeneo ya Lucky Summer, Juneida na Ketra walijipata mtaa wa Kayole, wasijue ni wapi, wakiwa wanatarajia kufika nyumbani. Hawakufika, ila walifika katika kituo cha polisi na baadaye wakajipata katika majengo ya kuhifadhi watoto eneo la Kayole. Kinachosalia sasa ni Ketra kurudi shule, ila ajui ni nani atamsaidia. Ode Francis, runinga ya Citizen, Kayole, Nairobi.
Naam, kazi nzuri Ode Francis. Rashid, umeweza kumsikia mama amesema Ode aongeze cheo.
Bila shaka najua maneno ya mkubwa yale lazima yaitikiwe.
Faiza amesikia.
Kwa hiyo naamini kwamba wadau wa mabosi wameangalia. Ode Francis apewe hongera kwa kazi nzuri ya kukutanisha na kuwapatanisha wanafamilia.